Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema amini katika baraka, amini katika baraka. Na leo ni kama niseme kipindi chetu cha mwisho kwa ajili katika meseji hii, na kwa maana nitazungumza zaidi kimajumuisho kuliko kupita na mistari sana. Kwa hiyo lakini nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na kwa maana hiyo unaweza kwenda pale na ukatupata vizuri kabisa. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii unaoitwa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kama hauna, nenda kapakue hiyo hapo, na baada ya hapo tutumie ujumbe mfupi tusema niunge, na kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Ukifanya hivyo utaunganishwa. Basi tupige hatua. Ninatoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli kila itwapo leo, na hivyo wamekuwa wakikua na kuongezeka katika kimo cha utimilifu wa Kristo. Na hii ni kwa sababu wewe umekuwa mwanafunzi mzuri wa Kristo. Maana yake mwanafunzi wa Kristo nani? Ni yule anayekubaliana na kusaidia kusambaza kweli ya Kristo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Kwa hiyo nasema asante sana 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 sana. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Nasema asante, ninashukuru kwamba umeweza kuwa mtii ukasikia sauti ya Bwana, na kwa maana hiyo ukaweza kupiga hatua na kufanya hayo unayofanya, na hivyo kuwa baraka kwa watu wengine. Hakika wewe umekuwa ni udhihirisho katika damu na nyama wa kile ambacho Mungu alikifanya kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Hapa tunakufundisha kufikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Hivyo mwanzo unaweza ukasikia baadhi ya vitu vikakusumbua kidogo, lakini lengo sio kukusumbua, lakini lengo ni kukusaidia uweze kufikiri kama Kristo ili uweze kushiriki na kufaidi yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee na somo letu. Kama nilivyosema, leo nataka tumalizie kwa kuangalia hichi kwamba kuamini kwako kumejikita katika baraka ama kuamini kwako kumejikita katika laana. Ndio jumuisho la leo ambalo nataka nilifanye. Je, kuamini kwako kumejikita katika utajiri ama kuamini kwako kumejikita katika umaskini? Kumbuka tuliona kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, na imani ni kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako. Kwa hiyo kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako, hatua hii unaweza ukaichukua kwa kusema au kwa kutenda. Na kwa sababu hiyo basi, kila siku maamuzi yote nayafanya kufuatana na kuamini kwangu. Hatua yoyote ninayoichukua kila siku, iwe ni ya kusema au ni ya kutenda, nasema na kutenda sawasawa na kuamini kwangu. Na kwa maana hiyo utaona kuamini ni muhimu. Na ndio maana nikifundisha, kwa mfano nilikuwa nafundisha kwenye, nimeandika kwenye kitabu cha Imani Makini, nikasema kwamba Ibilisi hawezi kuzuia imani yako wala hawezi kuzuia nguvu ya Mungu. Kwa hiyo atakachofanya ni kujaribu kukushawishi ili kuamini kwako kubadilike. Kuamini kwako kukiama kutoka kwenye kuamini kuwa wewe ni tajiri na kukaenda kwenye kuamini kuwa wewe bado ni masikini. Maana yake ni kwamba ameondoa imani na nguvu ya Mungu kwenye kuleta udhihirisho wa utajiri na amepeleka imani na nguvu ya Mungu kwenye kuleta udhihirisho wa umaskini. Ndio maana anaitwa baba wa uongo. Tuko sawa? Sasa imani ni mtumishi wako. Ukisoma Luka 17 mstari wa 6 hadi wa 8, Bwana Yesu anasema kwamba imani ni mtumwa wako. Na ukisoma Mathayo 17:20 anasema kwamba ukiwa na imani yote yanawezekana. Kwa hiyo ina maana imani ni mtumwa wako ambaye anaweza kufanya mambo yote. Huna kazi yoyote ambayo utampa imani akashindwa kuifanya.
Na imani anafanya kazi siku zote akishirikiana na nguvu ya Mungu. Na nguvu ya Mungu ambayo ni Mungu mwenyewe haishindwi kamwe. Kamwe haishindwi. Kwa hiyo una imani isiyoshindwa, una nguvu ya Mungu isiyoshindwa, lakini vyote hivi viwili vinaingizwa kazini ama vinatenda kazi katika maisha yako sawasawa na kuamini kwako. Kwa hiyo ukiamini vibaya, imani na nguvu ya Mungu itatenda kazi kuleta matokeo mabaya. Ukiamini vizuri, imani na nguvu ya Mungu zitatenda kazi ili kuleta matokeo mazuri. Kwa hiyo utaona kuamini kwako ni kwa muhimu sana. Kwa sababu kwamba maisha yako hayana udhihirisho wa baraka ni kwa sababu kuamini kwako hakuko katika baraka, bali kuamini kwako kuko katika umasikini. Kuko katika laana. Sababu kwamba maisha yako hayana udhihirisho wa utajiri ni sasa kumbuka, nikizungumzia utajiri rafiki, sizungumzii mamilioni na mabilioni ya hela na manyumba yenye ghorofa 48 na magari 60,000. Maana saa ingine tunajichanganya, saa ingine nadhani haya ni matatizo. Unakuta watu wengine na wengine hata watumishi wa Bwana Yesu, unakuta mtu amepiga mpicha, amepaki magari matatu manne ya kifahari, sijui na ndege mbili, sijui amekaa kwenye nyumba ya ghorofa. Wewe maisha yako binafsi yanatuhusu nini? Sasa huo ni ulembukeni wa kiroho. Sizungumzii hayo. Kuna watumishi wengine wanafanya maamuzi ambao ukiangalia badala ya kupeleka injili anafanya vitu vya ajabu ajabu tu. Wanashindania, wamenunua hicho, wamenunua kile, tuyaache hayo. Kwa hiyo ninachozungumzia utajiri, maana yake nazungumzia kwamba wewe kuwa na ziada ili uweze kuwa baraka kwa watu wengine. Umenipata hapo rafiki? Kwamba unayo ya kutosha wewe na familia yako na maisha yako, lakini pia unayo ya ziada kwa ajili ya kuwabariki wengine. Kwa nini? Kwa sababu umebarikiwa ili uwe baraka. Ndicho nachokizungumza hapa. Hivi unajua unaweza ukawa na mtu labda mshahara wake ni 500,000 ama 200,000 kwa mwezi ama 100,000, lakini huyu mtu ni baraka kwa wengine. Na una mwingine kipato chake kwa mwezi ni milioni 30, lakini ni baili kuliko maelezo. Huyu mtu sio baraka kwa wengine. Sijui kama unanielewa. Na nimeona mimi katika familia mbalimbali za watu kwamba una watu katika ukoo ama katika familia wana uwezo, lakini ni wachoyo, ni wabaili, alichonacho ni cha kwake yeye na watoto wake, hajali wengine, ana ndugu zake wengine wako oehahe, hawaangalii, anachokiwaza ni yeye usiku na mchana. Utajiri wa namna hiyo, huo sio utajiri, huo ni umaskini. Kwa sababu umekosa ukarimu. Maana yake huyo mtu amejaa giza. Kama tulivyoona Bwana Yesu akisema kwenye Luka 11:34-36. Mtu wa namna hiyo amejaa giza. Mtu wa namna hiyo hana furaha. Akiona kitu cha mtu mwingine anakitamani mpaka anaumia. Sasa hatuzungumzie hiyo. Kwa hiyo nikuulize swali. Kuamini kwako kuko wapi? Maanake kule ambako kuamini kwako kuko ndipo ambako imani yako na nguvu ya Mungu itakapotenda kazi. Nilikuwa natoa mfano nikasema una shilingi 10,000. Okay, tena taratibu. Nitakupa changamoto uweze kufikiria haya mambo. Okay. Umekaa kwenye mchango, labda kikao cha harusi, maana wengi ndo mnapenda hiyo, ama kikao cha kipaimara mnapenda hiyo, hamkosi. Ama kikao cha mazishi cha msiba, hiyo hamkosi. Yaani mko mstari wa mbele hujawahi kuona. Okay, uko pale. Kwa hiyo anasema jamani, ya harusi tunahitaji kila mtu aanze kuchangia. Hebu nikuulize swali. Kila mtu aseme atatoa shilingi ngapi? Wewe unavyofanya maamuzi unasukumwa na nini? Unasukumwa na ukarimu, hivyo ikiwa ni baraka, ama unasukumwa na ubahili, yani uchoyo, na hivyo ikiwa ni laana? Msingi wa maamuzi yako ni nini? Kwa sababu utakavyoamua na kuchukua hatua, maana yake imani yako na nguvu ya Mungu inatenda kazi, sio sawasawa na hatua yako, sawasawa na kuamini kwako. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki.
Kwa hiyo kama nimeamua nasema nasikiliza, fulani ametoa 500,000, fulani ametoa 300,000, fulani ametoa 100,000, fulani ametoa 200,000. Okay. Na mimi labda benki na shilingi milioni 1. Okay. Naamuaje? Okay. Nasema ningependa kutoa 200,000, lakini nikitoa 200,000 hela yangu benki itaisha. Kwa hiyo natoa shilingi 50,000. Maana yake nini hapo? Nimetoa 50,000 nikiamini kuwa sina, mimi ni maskini. Na kwa maana ile 50,000 ninayotoa kwenye harusi inakuwa nimeachilia imani yangu na nguvu ya Mungu kuleta udhihirisho wa kile ninachokiamini, ambacho nini? Kwamba mimi sina, mimi maskini. Na kwa maana hiyo imani na nguvu ya Mungu inaingia kazini sasa kuleta udhihirisho wa hicho ninachokiamini. Kwa kuwa naamini mimi ni maskini, sina, guess what? Zinaanza kuja changamoto, zinaenda zinashambulia ile akiba benki mpaka inaisha. Unapata hiyo picha rafiki? Lakini vivyo hivyo ningeweza kutoa shilingi 50,000 sio kwa sababu naamini kuwa sina, ama sio kwa sababu naamini kuwa hela yangu itaisha, sio kama unaelewa, lakini kwa sababu naamini hicho ndo kiasi ambacho kitawabariki hawa watu, kwamba naamini mimi ni baraka, naamini 50,000 ni halali kabisa, kwa sababu watu wanakwenda kwenye sherehe. Kwamba nasema ingekuwa ni injili ningetoa shilingi 200,000, lakini kwa kuwa ni 50,000 hao watu wanakwenda kwa kuwa ni harusi hao watu wanakwenda kulewa na ndugu zangu siwezi kuacha, na wapa 50,000. Unaona tofauti? Maana sijatoa nikiamini kuwa mimi ni maskini, nimetoa nikiamini kuwa ni tajiri, lakini nimepima hicho ambacho nakichangia, kwamba naona hakina mantiki ukifananisha, hakitoi uzima ukifananisha na labda kupeleka injili. Unanielewa ama unielewi? Unajua haya mambo lazima tujifunze. Nakumbuka miaka mingi iliyopita, tena wakati bado nimekata kamba, niko duniani kimtindo, lakini bado ndo hivyo, roho wa Bwana yuko ndani mwangu. Nilienda kwa bwana mmoja amefiwa maeneo ya Sinza, Dar es Salaam, kwa wale wanaofahamu. Alifiwa na mke wake. Nikafika pale nikamkuta, ni jamaa tulikuwa tunakunywa kunywa naye baa wakati huo. Nikakuta watu wana struggle, wanafanya changizo. Yaani aibu kabisa. Wale walevi wengine wote wale ambao wanakunywa na jamaa, ukisikiza kitu anachokitoa. Nikamuita jamaa alikuwa anaitwa Musa nadhani, nakumwambia Musa, hebu niambie nini? Asa bwana ndio hivyo bwana, akaanza kunielezea, asema bwana tunatakiwa kupata jeneza, tunatakiwa kupata sijui hela nini, sijui tunapata hela nini. Alafu nikaangalia walevi wenzangu wote, yani iliniuma kwa kweli. Kwa hiyo nikamwambia Musa, jeneza shilingi ngapi? Nadhani wakati sijui jeneza ilikuwa shilingi 400,000, sijui 500,000. Nikamwambia okay, hela ya jeneza hii hapa. Na kama nakumbuka vizuri, na hela nyingine, nadhani jumla nilitoa shilingi 1,000,000. Nikamwambia chukua hii hapa, usipate stress. Maana alikuwa analia sasa, nimefiwa na mke sina hela. Kwa nini hana hela? Amezimaliza kwenye pombe. Usisahau hiyo. Lakini ninachotaka kuonyesha nini? Kwamba niliamua kutoa kwa sababu ya niliona kwamba huyu mtu amefiwa na mke. Huo hayo maumivu tu yenyewe ni tosha. Alafu awe na mzigo tena wa gharama. Si, kwa hiyo nilitoa katika nini? Katika utele, katika utajiri niliokuwa nao. Unajua ninachokizungumza rafiki? Sasa nikuulize, wewe unapofanya maamuzi ya kutoa, unatoa ukiamini kuwa umebarikiwa ama unatoa ukiamini kuwa wewe ni maskini? Hivi unajua naweza nikatoa 1,000,000 nikiamini kuwa mimi ni maskini na kwa maana nikawa na hasara, ama naweza nikatoa shilingi 10,000 nikiamini kuwa ni tajiri na nikapata faida? Kwa sababu kumbuka, imani ni kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako. Na kila mara unavyochukua hatua sawasawa na kuamini kwako, nguvu ya Mungu nayo inaingia kazini. Na ndio maana nikakwambia watu waliookoka wana umaskini wa kutisha, kwa sababu nguvu inayotenda kazi kwa niaba yao ni nguvu ya Mungu, nguvu ya ufufuo. Hakuna nguvu iliyo kubwa kuliko hiyo, kwa sababu imani inayotenda kazi kwa niaba yao ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hakuna, anasema imani haishindwi na kitu chochote. Ndio maana umaskini wao huo unatisha. Yaani akianza kuwa na matatizo, akiwa na nuksi ya kutokupata kazi, yani utashangaa kila anapoomba kazi hapati. Swala sio kwa sababu ana laana, swala ni kwa sababu anaamini vibaya. Badala ya kuamini kuwa yeye ni mbarikiwa, anaamini kuwa yeye amelaaniwa. Badala ya kuamini kwamba yeye ni tajiri, anaamini kuwa yeye ni maskini. Kwa hiyo kila hatua anayochukua anachukua kama maskini. Kwa hiyo niseme hivi, maamuzi yako ya kila siku, na hasa kwenye eneo la fedha na uchumi, maamuzi yako ya kila siku, iwe unanunua vyakula vya nyumbani, iwe unanunua nguo za watoto, iwe chochote kile, ama Unaingiza imani yako na nguvu kazini ilete udhihirisho wa umaskini, ama unaachilia imani yako, unaingiza imani na nguvu ya Mungu ilete udhihirisho wa utajiri. Ama hiyo hatua unayochukua inaingiza imani na nguvu ya Mungu ilete udhihirisho wa laana katika maisha yako, ama unaingiza imani na nguvu ya Mungu ilete udhihirisho wa baraka katika maisha yako. Sasa wewe unaweza ukapima. Ndio maana Biblia inazungumzia tena kwenye Wakorintho wa pili 9, Wakorintho wa pili 9. Angalia ule mstari wa 8. Anasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila kazi njema. Katika kila kazi njema. Lengo la Mungu rafiki ni kwamba mimi na wewe tuweze kushiriki kwenye kila kazi njema. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Si mimi niko kwenye wokovu, lakini ndugu zangu wote wanafahamu tangu nilivyoingia. Of course nilivyoingia mwanzo, labda niseme miaka mitatu, miwili ya mwanzo, yani niseme miwili ya mwanzo, no, miwili nitakuwa mingi. Niseme mwaka mmoja wa kwanza hali ilikuwa tete, kwa sababu nilikuwa sijui neno, sina maarifa, sina ufahamu, sina nini. Kwa hiyo nikawa najifunza kwa bidii. Kuna wakati nilikuwa najifunza mpaka masaa 16 kwa siku. Lakini baada ya hapo ndugu zangu wote wanajua sijaokoka nikawa lofa. Wanafahamu. Ndio maana ukiwa kuna shughuli za kijamii, za kifamilia, wakitaka sijui kuna fedha sijui kitu gani, wanajua sio tatizo. Wakihesabu kati ya watu wenye uwezo wana uwezo, wananihesabu na mimi. Sasa kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu niliamua kuamini kuwa mimi ni mbarikiwa wa Bwana, mimi ni tajiri. Na tafadhali nisikilize vizuri, utajiri sio kwamba una mabilioni ya hela mahali ama una manyumba, una magari. No, maana yake tajiri ni mtu ambaye ana ziada, anaweza akashiriki katika kila kazi njema. Umeshanielewa vizuri ninachokizungumza? Ndio maana kuna watu walio karibu na mimi, watu wananifahamu, wanasema haiwezekani, huyu jamaa ana mabilioni ya hela. Wengine wanasema kwamba babake alivyokufa alimwachia mabilioni ya hela. Wengine majuzi wakatoa mpya kijijini kwetu. Babangu mmoja mdogo akatuma ujumbe akasema kwamba mwambie Huruma aje, hizo hela anazozipata za Wajerumani aje ajenge ofisi huko kijijini. Si kuna watu wanaamini kila kitu, vitu vya ajabu ajabu tu, lakini ukweli siri iko hapa. Kila ninavyotoa hela kununua soda, ninaamini kuwa mimi nimebarikiwa na mimi ni tajiri. Kila ninavyotoa hela kununua vocha, kila ninavyotoa hela kununua chakula, kila ninavyotoa hela kuweka mafuta kwenye gari, kila ninavyotoa hela kufanya chochote kile, najitahidi kujikumbusha kwamba mimi nimebarikiwa, mimi ni tajiri. Na kwa sababu hiyo ndo maana nafanya ile ninalolifanya. Unaanza kupata hiyo picha rafiki? Na kwa kuwa Biblia inasema kwamba Mungu ametupa neema ili tuweze kushiriki katika kila kazi njema, maana yake ni kwamba haitatokea fursa ya mimi kushiriki kwenye kazi njema nikaacha kushiriki. Yaani hiyo kitu sikubali. Ndio maana saa nyingine napata shida, unawezaje ukawa unajifunza? Nakumbuka miaka hiyo tunajifunza neno, alafu sasa tumechapika na mfumo wa kibenki ni mgumu, uko complicated kwa lugha ya Kiingereza wanasema. Kuna bwana mmoja anaitwa Prophet Kobus van Rensburg, tulikuwa tunamsikiliza, tunatafuta namna ya kumtumia hela, maana yake amenibariki. Nakumbuka wakati fulani tukachukua $500, tukaenda huko benki, wakasema kwa kuwa hilo ni kanisa, sijui lazima ipitishwe wapi, sijui ithibitishwe wapi, sijui. Kwa hiyo nikakaa na mke wangu tukapiga hesabu, kasema unajua nini, tuchukue, wanaita postkadi zile, kama zile kadi za birthday, kadi za harusi, kadi za watoto kuzaliwa. Tuchukue kadi, tuweke hizo $500 ndani, tufunge, tutume kama hiyo kadi, wakifungua kule wataikuta. Nakumbuka nikampa akatia $500 ndani, tukafunga. Tulipopeleka benki nadhani EMS, sikumbuki hata nini kilitokea, wakahisi nini sikumbuki kilichotokea. Wakaamua kuchana, akiwepo pale mke wangu. Wakakuta kuna hela ndani, akasema hii kitu hairuhusiwi, ondokeni na hela zenu. Sijui kama unaona kitu, tulikuwa tunajitahidi kuwabariki hawa watu, haiwezekani, tunataka kushiriki kwenye kila kazi njema. Hawa watu wametubariki, wametupa neno, lazima hii hela iwafikie. Kwa hiyo wakati mmoja nikafanya mpango, nikaamua kwenda kabisa kwenye semina. Kwa hiyo nikaenda kwenye semina, nikabeba na hizo hela nilizokuwa nazo, nikaenda nikazipeleka. Sijawahi kwenda mimi nikashiriki ama kwenda kwa mtumishi yote, aidha Mungu amenituma ama nimekwenda kujifunza, tumekutana, nikaacha kuwa baraka kwa yule mtumishi. Never. Kwa sababu gani? Nimeitwa, nimebarikiwa niwe baraka, nimebarikiwa niweze kushiriki katika kila kazi njema. Impossible. Haiwezekani. Sijawahi kukutana na mtumishi yeyote ambaye amekuja kwa namna moja ama nyingine, kwa namna ambayo nikakaa naye tukazungumza naye, alafu nikaacha kuwa baraka kwake. Hata kama sijajifunza kitu, sijapata kitu, lazima niwe baraka kwake, kwa sababu nimeitwa kuwa baraka.
Wengine wanafahamu kwenye makanisa ambayo naongoza, wakati mwingine naweza nikakaa kwenye ibada nikamuona mtu, alafu nikamwangalia, roho akaniambia yule ana changamoto ya fedha. Kwa hiyo mwisho wa ibada nikachukua hela nikafinya, nikaenda nikamfinyia yule mtu hela. Ndivyo ninavyofanya tangu nimeanza, kabla hata sina hiyo mnaita washirika nini, sina. Ndivyo nilivyoumbwa. Kwa nini? Kwa sababu nimeitwa niwe baraka. Hasa saa nyingine napata shida, misali leo tunapiga story, si ndio? Unaniruhusu rafiki. Napata shida kuona mpendwa unasikiliza kipindi Januari mpaka Januari unajifunza, hata kuthubutu kuchangia hata mara moja tu kwa mwaka injili iende, uthubutu. Kitu gani kimekusibu? Hata kuonyesha ukarimu kwa jirani. Kwa mfano umenunua kitabu, labda kitabu kizuri umesoma, ile kitabu cha Imani Makini ama kitabu cha mtumishi mwingine yoyote, kikakubariki. Kwa nini unashindwa kununua vitabu viwili vitatu vya ziada ukapelekea watu ambao unajua kwamba kitawabariki? Kwa nini hatuna hiyo hali ya ukarimu? What happened? Nini kimetokea? Kwa nini mtu anashindwa kununua vitabu vitatu, vinne, vitano, vitabu 10, anasema unajua nini? Mimi Mungu amenijalia, nina uwezo, na kwa maana ngoja ninunue vitabu vya ziada niwapelekee ndugu zangu kijijini wasome. Nini kinazuia? Ni kwa sababu hatujajitambua. Ni kwa sababu hatujajua kwamba kuamini kwetu ndiko kunakoongoza imani na nguvu ya Mungu. Rafiki, wewe huna tatizo la imani wala huna tatizo la nguvu ya Mungu. Tatizo lilonalo ni tatizo liko katika kuamini. Kuamini kwako badala ya kuwa katika baraka, kuamini kwako kuko katika laana. Kuamini kwako badala ya kuwa katika utajiri, kuamini kwako kuko katika umaskini. Na ndio maana Bwana Yesu anasema tubuni na kuiamini Injili. Badilisha namna unavyofikiri, anza kuamini habari njema kuwa wewe ni mbarikiwa wa Bwana, wewe ni tajiri. Na ukifanya hivyo, maana yake ni kwamba hatua yote utakayochukua, iwe katika kusema ama katika kutenda, itaachilia imani na nguvu ya Mungu ilete udhihirisho wa kuamini kwako huko. Kwa hiyo changamoto yote unayopitia sasa hivi ni kwa sababu unaamini vibaya. Wewe umebarikiwa uwe baraka, lakini unaamini kwamba wewe ni maskini, wewe ni laana, na kwa hiyo unatafuta mtu akubariki. Maana ukitafuta mtu akubariki, maana yake unaamini kwamba wewe hujabarikiwa. Na kwa maana hiyo, kwa kitendo hicho unaachilia imani yako, na imani inashirikiana na nguvu ya Mungu kuleta udhihirisho hilo unaloliamini. Sasa nikuulize, wewe unaamini nini? Ushauri wangu wa mwisho katika somo hili, kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, anza leo. Hata kama ni kwa shilingi 500. Anza. Anza ili uingize imani yako na nguvu ya Mungu kazini kuleta udhihirisho wa kuwa wewe unaamini kuwa ni baraka na wewe ni tajiri. Ukifanya hivyo utaona mambo ya ajabu. Na kitu kingine cha mwisho nasema ni hichi. Kama ulivyofanya maamuzi ya kuokoka, kuzaliwa mara ya pili, haukuingia kujaribu. Uliamua kwamba milele mimi nampokea Yesu Kristo, kwa hiyo nazaliwa mara ya pili milele, kwa hiyo naokoka milele. Hukuingia kujaribu. Shida ni kwamba watu wengine kwenye maeneo mengine ya neno la Mungu watu wanaingia kujaribu. Anajaribu, anasema ngoja nijaribu kwa kuwa nimesisimka hapa, ngoja nijaribu kutoa alafu nione nitafanyaje kazi. No, ulitakiwa ukishaamua kuwa mimi nimebarikiwa na mimi ni tajiri na kuanzia leo hii mimi ni mkarimu, haugeuki nyuma. Unaendelea kuwa mkarimu moja kwa moja. Umenipata rafiki? Kwa make that commitment. Anza kwenye level ulioko, lakini hakikisha unafanyia kazi neno. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana, wewe ni tajiri, wewe sio maskini, wewe hauko chini ya laana, uko chini ya baraka. Wewe hauko chini ya mauti, uko chini ya uzima. Wewe hauko chini ya umaskini, uko chini ya baraka. Wewe hauko kwenye upungufu na ukosefu, wewe uko kwenye utele na ziada. Anza kuamini hivyo na uchukue hatua sawasawa na kuamini kwako hivyo. Uone jinsi ambavyo imani ambayo ni zawadi kutoka kwa Mungu na nguvu ya Mungu ambayo ni nguvu ya ufufuo italeta udhihirisho katika maisha yako na maisha yako yatabadilika. Ukifanya maamuzi ya hivyo, hebu jaribu kwa miezi 3 mfululizo bila kuyumba, alafu uone kama maisha yako hayajabadilika moja kwa moja. Usifanye tu ya mara moja, no, amua kwa miezi 3 4 inayokuja nitafanya maamuzi na kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwangu Injili. Kwa naamini mimi ni mbarikiwa wa Bwana, ninaamini kuwa mimi ni tajiri, naamini kuwa mimi niko katika utoshelevu na utele, kwa sababu Mungu amenipa neema yake niwe na utoshelevu na riziki za kila namna siku zote, na nizidi sana katika kila kazi njema. Na kwa maana hiyo nachukua hatua sasa kushiriki katika kila kazi njema, msisitizo, kila kazi njema. Fanya maamuzi hayo kwa miezi 4 mfululizo, Alafu uone kama magonjwa hajachapa mwendo, vile vitu vyote vilikuwa vinaiba fedha zako na vinaiba uchumi wako vinaondoka vyote, kwa sababu imani ilivyoingia kazini imeleta nuru, na nuru inafukuza nini? Giza. Na giza nini? Ni kazi ya ibilisi. Maana yake ni laana, ni mauti, ni umaskini na upungufu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.